Mimi nasafiri sana, napita maeneo mengi, naona ardhi Mungu aliyotupa. Tumekosa viongozi wazalendo wa kubuni miradi kweli. Tumekosa viongozi hao kweli wa kubuni miradi mikubwa ya taifa hili, tumekosa. Na ni kwa nini akitokea mtu akipiga kelele kwamba tunataka iwe hivi, tunataka iwe hivi, kwa namna nzuri, kwa nini anakandamizwa, ananyimwa nafasi? Kwa nini? Ni kwa sababu watu wamejimilikishia hii nchi kana kwamba ni ya kwao wao. Sisi wengine ni kama wageni tu kwenye hii taifa. Sasa mimi nataka niwaambie jambo moja. Sisi hatujajileta duniani, tumeletwa, tumeumbwa. Yupo aliyetuleta duniani hapa. Na yeye anaangalia maisha yetu. Na akiona kabisa kwamba ninyi ndio sababu ya kutuzuia sisi tusifanikiwe, tusifurahi, tusiishi kwa amani, eti kwa sababu tunasema hatujatendewa vizuri tumepiga kelele, ana tabia huwa ya kuamua. Na narudia kusema hii sentence mara ngapi nasema, namna anavyoamua hamna atakayependa. Wewe ni askari, jitathmini. Wewe ni askari, unakubaliana na kila order unayopewa. Kuna siku kibaki peke yako, hamna aliyekupa hiyo order, hakuna bosi wako, uko mwenyewe. Jiulize, aliyenipa pumzi ya uhai anafurahishwa na namna anavyofanya kwenye taifa langu? Siku ukikaa ukitulia tu peke yako, hamna mtu anayekuona, hata kama unapigiwa saluti, kaa jiulize, haya mavitu ninayoyafanya kwenye taifa langu, kuna siku nitaulizwa, hivi ndivyo nilivyokutuma ukafanyie watu wangu? Utajibu nini? Sitaki kuamini kwamba watu wenye huruma wa Tanzania hawapo. Sitaki kuamini kwamba watu wenye moyo mzuri Tanzania hawapo. Sitaki kuamini kwamba watu wenye hofu ya Mungu Tanzania hawapo. Wapo, ila kuna watu wachache ambao wameamua kuminya kila mianya inayoleta furaha kwa watu wengine, na wakachomeka mabomba ambayo yanaelekeza furaha kwao peke yao. Na ndio maana tuko hapa tulipo leo. Tuna viongozi wa Kristo lakini hawana hofu ya Mungu. Tuna viongozi wa Islamu lakini hawana hofu ya Mungu. Tutafunga na kuomba na kulia mpaka lini kuisubiri hasira ya Mungu juu yenu? Ni kweli kwamba hata ninyi wenyewe mkikaa tu peke yenu hamuoni yanayoendelea? Kama mimi Dennis naweza nikatabiri jambo likatokea, mimi nalipata wapi kama si Mungu kunionyesha? Hii ingetakiwa kushtue kwamba mtumishi alisema hivi na imetokea, alisema hivi na imetokea. Huyu mtu Mungu anamtuma, kwa hiyo Mungu apendezwe na tunayofanya. Hebu tubadilike. Hatuwazi hayo. Tutaenda hivi mpaka lini? Sasa okay, leo ni tarehe 25 ya mwezi wa 8. Tarehe 26, 27, 28, 29, 30. Tarehe 30 Mungu ataisalimia Tanzania. Tarehe 30 Mungu ataisalimia Tanzania kwa salamu ya kushtua kidogo. Tarehe 30 mwezi wa 8 Mungu ataisalimia Tanzania tarehe 30, kushtua tu kidogo kwamba najua kinachoendelea, siko kimya, bado nawapa nafasi ya kujitafakari. Kama kelele inatokea ndani kwako, okay, kama harufu inanuka mpaka ndani kwako, kabla ya kwenda mwambie jirani afanye usafi, basi safisha basi hata ya kwako kwanza, hii ya kwako tu kwanza. Acha kwanza basi clear hii iliyoko ndani kwangu, hii harufu iliyoko ndani kwangu, ndio turudi na ya nje. Harufu iko kwako, rekebisha ya kwako. Unaenda kudili kwanza na harufu ya nje, ya kwako kwanza. Naomba niulize ninyi CCM, hakuna watu ndani mwenu ambao wanawalalamikia kwamba hamjafanya vema ndani mwenu, ndani ya chama chenu? Hivi hakuna watu wanaowapigia kelele kwamba hamjafanya vizuri? Hamwasikii? Mnawasikia? Mnawaza nini juu yao? Mnawaza nini juu yao? Unadhani wanaota? Hawaoti. Ni wajinga, sio wajinga. Watu wana akili. Wanawaeleza, jamani, hivi mnakosea, hivi mnakosea, hivi mnakosea, mnakosea. Hii ilitosha kabisa nyinyi kukaa kujitathmini na kusema kama tu watu wetu sisi wenyewe walioapa kulinda chama hiki wanapiga kelele, tuko pabaya ise. Hebu tujitathmini. Watu wanarudisha kadi. Hii haitoshi kuamsha usingizini kusema mbona kama kuna kitu Mungu anatuma salamu huku. Hizi ni salamu Mungu anawatumia kwamba hata watu wenu wenyewe hawakubali. Mmenyamaza. Mmenyamaza. Tarehe 30 Mungu anaisalimia Tanzania mwezi wa 8, na salamu hii itafika na mtaipokea, na bado itakuwa bado. Hiyo ni salamu. Kuna mambo ambayo yatalazimika kutokea. Hakutakuwa na mtu atakayeelewa Juzi wakati naiombea nchi, Mungu aliniambia natambulisha majira ya ghafla. So haya majira ya ghafla, na hakikisheni wa Tanzania mtashuhudia. Kama kuna watu ambao wanasema Mungu hayupo, this time they will see God. This time you will see God yourself with your eyes. Mtamwona Mungu kwa macho yenu. Mtasema hakika hapa ni Mungu. Kuna vilio vimefika alikoketi Baba. Vilio vya wanyonge, vilio vya watu ambao wamelilia machumbani mwao. Kuna watu hawezi kuongea, wana maumivu makali. Napokea message za Watanzania, wana maumivu makali lakini hawezi kuongea, wanaogopa kufa. Kuna sisi wengine tumeamua tu anyway, kama aliyenituma niseme, akishindwa kunilinda au akiamua nife, nitakufa, nitaondoka siku moja. Yeah, I will die one day. Lakini ni bora niwe nimekufa nikiwa naitetea nchi yangu, kwa sababu ni mzalendo wa nchi yangu. Ni mzalendo. Mzalendo sio mtu ananyamazia kimya maovu. Mzalendo ni mtu anayepiga kelele pale ambapo anaona maovu. Huyo ndio mzalendo. Mzalendo ni mtu ambaye anaipigania nchi yake katika uhuru na haki. Mtu ambaye hataki nchi yake ichezewe, huyo ndio mzalendo. Mzalendo sio mtu anayesema ndio mzee kwenye kila kitu. No, mzalendo ndio anayesema hapa sawa, hapa si sawa. Kwa maslahi mapana ya nchi yetu, hapa sio sawa. So zingatia, kuna watu watajitokeza kutokea ndani ya serikali na watasema nawaachia ni kazi yenu, amueni nyinyi wenyewe na kazi, baki na kazi yenu, bora nilinde maisha yangu, nilinde maisha yangu ya kesho, kwa sababu nitaulizwa siku moja na Mungu. Duniani ulienda kufanya nini kule? Watu wangapi amelia kwa sababu ya nafasi yako? So kuna watu ndani ya chama hawa watatoka kwenye chama. Sio tu sizungumzia wanaorudisha kadi. No, kuna watu wenye nafasi, wenye vitengo watasema naacha kazi, naacha kazi. Na najua itazimwa isisikike. Itazimwa isisikike ili msiseme, msipige kelele. Itazimwa isisikike. Yaani hawatatangazia kwa fulani amejiuzuru kazi yake. Fulani, ili msijue mkasema hivi tulisema, lakini bado Mungu ataweka wazi tu.